Tazama Watandale wanavyofanya fujo huko South Africa, huku mashabiki wakiwawakia na kuambia kwamba ni ushamba tu ndo ambao nawasumbua. Aha. Wanaenda tu kumsumbua Zari huko ama kuwapigia tu makelele. Wanashindwa kuelewa kwamba aliko Zari na hao walipofikia ni sehemu mbili tofauti. Hao wamefikia Johannesburg, lakini Zari yuko Pretoria. Na bila shaka hii familia Diamond Platnumz ilipofikia ni pale ambapo Diamond Platnumz ama ni kwenye mjengo ule wa Diamond Platnumz. Unafahamu last time Diamond Platnumz alienda South Africa tulimuona hakutua kwa Zari, japokuwa mara ya kwanza alifikia pale, lakini baadaye tukamuona yupo kwenye apartment yake akiwa na hao ndugu zake ama marafiki zake, wapiga picha wake na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hata hawa pia bila shaka wamefikia huko, lakini shangwe walilokuwa nalo sio la kawaida, huku watu wakiwasema na kuambia kwamba wamepeleka eti ubongo wao kule. So ubongo kama unavyofahamu, unafahamu sisi tunaitwa wabongo. Kwa hiyo wamepeleka yani akili za kibongo kule katika mji wa watu uliotulia, alafu wanapeleka mambo yao ya Uswahili. Wanashindwa kuelewa kwamba unafahamu ni furaha, yes, alafu kupewa kipaumbele ama kuambiwa na Diamond Platnumz this year na wasafirisha wote kwenda South Africa kwa ajili ya kusherehekea na ndugu yenu, jua kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Of course party bado, bila shaka party ni leo, kwa sababu unaelewa Diamond Platnumz siku ya jana alikuwa na performance kule Nairobi na wakachelewa kurudi, lakini tuliambiwa kabisa kwamba party ni leo, lakini tayari wameshaanza maandalizi na hii familia kutoka huku Bongo. Nazungumzia familia Diamond Platnumz akiwemo Mama Dangote, Tahia Taraji, Esma Platnumz, Juma Lokole na wengine wengi. Kuna kituko fulani hivyo wamekifanya, akisababisha mashabiki watoe mapovu kweli kweli. Kituko fulani, of course sio kibaya, ni namna fulani hivi ya kufurahia tu na kuelekea katika birthday party ya huyo mtoto, kwa sababu birthday yake ilikuwa siku ya jana, na tumeona namna ambavyo hata Zari mwenyewe akimpongeza mtoto wake kwa kumuishi. Tuliona Uncle Shamte, tuliona yes, wengi wengi tu wakimpongeza, lakini party yenyewe bado. Sasa katika hili watu wengi sana wamewasema hawa watu, japo ni kitu ambacho kinafurahisha, unaelewa, japo ni kitu ambacho kinafurahisha mno, namna ambavyo ni kama wamemletea vizawadi zawadi hivi vya maankuli, wakaulizwa sababu gani wamepeleka hizo zawadi. Bana, kwa sababu Tahia Taraji hapa alikuwa amebeba karoti, wengine wamebeba mchele, wengine wamebeba tangawizi, nyanya na vitu vingine vya mapishi, kuku na kadhalika. Sasa wanaulizwa ni kwa nini mmebeba vitu hivyo kwenye birthday ya mtoto ama ya mtoto wenu. Anasema kwamba tumebeba kwa sababu anapenda kupika. Na ni kweli Tiffah anapenda kupika. Ukishamjua tu mtu yuko vizuri katika maeneo haya, aidha dhaifu ama anapenda vitu hivyo, basi ndo hapo hapo kwa kuenda naye. Yes, kwa hiyo wamempelekea hivyo vitu vya kupika kwa sababu anapenda sana kupika, lakini reaction yao bana wametoka na yale mavazi fulani hivi, mimi sijui yanaitwaje kwa kizungu, lakini ni nguo fulani hivi kwamba ukitoka kuoga ndo unakuwa unayavaa yani yale. Kwa hiyo wametoka nayo usiku, ilikuwa ni late night kweli kweli. Wametoka nayo hayo wakiwa wamebeba hivyo vitu kama wanampelekea Tiffah, wakifurahi, wakiakti kama wale watu wa Kung Fu. Yani ni kelele tu, Juma Lokole akiwemo humo ndani, kuna Queen Darling, unafahamu. Kuna mama Dangote mwenyewe. Mwanaume alikuwa ni Juma Lokole tu, ndipo watu walipoanza kumsema akamwambia, wewe jamani, kwenye vitu vingine basi usiwe unajitokezaga, waone kama hao wenzio wote ni wanawake afu wameenda kufanya nini. Esma Platnumz alikuwa ni mmoja wa watu ambao wameshare hiyo video, aliandika her birthday to you Princess Tiffah, lakini pia hata Mama Dangote alipost hiyo video, yeye akacheka sana na comment zikaja kumiminika. Mimi ngoja tu nipite kwenye comments ili uweze kujua waje wamezungumza nini, siwe na maneno mengi sana. Kwa Esma aliposti, ndipo watu wakamwambia jamani, mmetoka chini wote tunajua, furahieni maisha kwa kweli. Yani anamaanisha kwamba wanafanya hivyo kwa sababu huko walipotoka Ni maisha ya chini kweli kweli. Kwa hiyo wanapopata nafasi ya kuwa matajiri basi embu furahieni maisha. Huyu anasema Wasauzi wanajuta kualika Tandale gang. Yaani kwamba Wasauzi huko hakika makelele tu wanapigiwa na wanajuta hata kualika nyie Wasauzi. Huku ukija wanakuambia watoto wa daa kwa Mandela leo watakoma huko, sio kwa hizo kelele. Yaani hao watoto wa daa kwenda huko, sio wao, huyo Mandela huko atakoma kwa sababu sio kwa kelele hizo. Huyu anasema nyie, huyu Taraji atakuwa celebrity mzuri huyu baadaye. Mwingine alicomment hapa akasema wapi Zuchu Mandonga, anaulizia kwamba je, Zuchu yuko wapi? Mwingine akacomment akasema what happening there? Anasema mimi nacheka na Taraji tu. Anakwambia anacheka na Taraji tu kuzingatia ule mwili na issue nyingine kama hizo. Huyu anasema hapo baadaye mkimsema Zari vibaya ataichambua hiyo picha kama hana akili nzuri. Ila furahini jamani, ni huku tu nina furaha, ninafurahi hatarini kuona familia ya Dai ndani ya mpenzi wangu Zari. Kwa anasema light kama baadaye mkaja mkamkosea Zari, lazima aje kuwanyambua kwamba mlikuja huku mkanipigia makelele na bla bla kibao. Huyu alicomment hapa akasema da, Juma Lokole mnamchanganya kama hana nani da. Wengine wakacomment hapa wakasema haya mataulo jamani ni ya kuvaa ukishaoga kukaushia maji, sio fashion. Ndo hayo ambayo wote walikuwa wameyavaa hapo. Mwingine akacomment akasema leo Zari kaingiliwa, atakoma kwa mikelele. Huyo anasema sasa mbona kelele kama wafuasi wa Zumaridi hasa Juma. Mwingine akacheka hapa akasema yani mmefurahi, yani mmefurahi mno. Mwingine alicomment huku chini zinaendelea, wengine wakifurahishwa, wengine wakituma maneno ya kejeli kama wanasema Watandale wamepeleka ushamba South Africa. Jamani, yaani makelele amepelekwa South Africa. Huyo anasema mashallah, happy people, happy memories, happiest birthday Latifa binti Nasibu. Unafahamu, huyo anasema alafu Juma Lokole ni mwanaume ama amesha left kwenye group letu ili tujue. Mwingine anasema Zari the boss lady kaikwepa Tandale gang. Anasema mbona beautiful birthday girl haonekani ama atajionea Insta. Of course birthday girl time hii hapa bila shaka alikuwa huenda ilikuwa tayari amesharudi ama bado hajarudi, kwa sababu kuna video fulani hivi niliiona ambayo Diamond Platnumz ameishia mara tu baada ya kutoka kule Nairobi. Walifikia hapo kwenye hiyo kambi ama kwenye apartment ambayo amefikia ndugu zake, na akawa anawawaa na wakumbatia kwa sababu alikuwa hajaonana nao, yeye alionana tu na baba yake, lakini pamoja na wengine ambao kuna ma DJ wengine like Romy na wengine wengine hivi. Romy alikuwepo kule Nairobi, I'm not sure. Na ma DJ wengine hawakuweza kufika South Africa moja kwa moja, alienda kupitia Nairobi, then kutoka Nairobi ndo wamekuja ama ndo wameenda South Africa. Kwa ndo hao ambao waliingia nao Diamond Platnumz na wakawa wanawawao ama kuwafurahia kuwaona, na Tiffah pia aliweza kufika mahali pale. Kuna video fulani ambayo Diamond Platnumz ameishia, nimejaribu kumjibu shabiki kwamba hapo mbona birthday girl mwenyewe haonekani. Walikuwa sehemu tofauti tofauti. Hata hivyo nahisi hakulala hapo Tiffah, mara tu baada ya kusalimiana na ndugu zao alipelekwa kwao kule kwa mama yake. Kwa hiyo hapa anasema huko Zari anacheka peke yake tu au na watoto wake jamani, hivi wanachokifanya wanakiona, lakini mimi nina wasiwasi hawaoni. Ndio anasema Esma Platnumz umefanana sana na malkia wa kwenye Revenge. Mwingine akasema akitoka hapo Zari akiwaita wachawi mnakataa. Hiki mmefanya nini? Au ndio tambiko ile ese? Aibu naona mimi. Huyu anasema siku hizi mmechunda hata hamshui. Anyway, huyu anasema kwamba anyway, mnajikuta mnatumia gharama kupata attention, lakini wapi? Unaona watu hawawaoni vile wapo kimya kama akijatokea kitu. Kwa huko upande wake anaona kama hivyo. Anasema hii familia ni washamba, yani sijapata kuona. Na wala si haiwezi kuja tokea washamba wengine kama nyani, too much. Mmeonekana mmetokea kwenye msoto sana. Sasa kidogo tu mmepata unafuu imekuwa kero. Je, mngetokea kwenye familia ya Bakhresa, si mngenunua Tanzania alafu mngetuambia mtajua pa kwenda. Ondokeni wote. Mtu anyway, Iko hivyo, yani kwamba anawasema kwamba hayo yote ni kwa sababu ni washamba, yani ni walimbukeni wa pesa, unaelewa. Lakini ndo hivyo, hilo ndo vibe ama shangwe ambalo ameamua kulionyesha hawa wa Tandale huko South Africa, na bado ndo kwanza kumekucha, mambo yenyewe leo ndo kutakuwa hapatoshi huko Instagram kwa sababu party bado na ndio ambayo inasubiriwa kwa hamu. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Merry